أحبك ربي. أحبك ربي. أحبك ربي. أحبك.
Wewe kafiri tena kasali. Kaula laina, mwambieni kauli iliyokuwa laini. Kaula laina, mwambieni kauli iliyokuwa laini. Wewe kafiri tena kasali. Alhamdulillahi alladhi farada alaina ta'alluma shara'i al-Islam wa ma'rifata sahihi al-mu'amalati li fasidiha li ta'rifi al-halal wal haram wa ja'ala ma'ala man 'alima dhalika wa 'amila bihi al-khulud fi dar salam wa ja'ala masira man khalafahu wa asahu dar al-intiqam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan tunji qailaha an yadkhula fi suqti mawla. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alhadi ila siratin mustaqim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Fa ya ayyuha al-ikhwatu al-a'izza, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'ati. Ndugu zangu Waislamu, baada tu ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na pia kumtakia ziada ya rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awali yoyote niwahusieni, lakini pia na kuihusia nafsi yangu, tumcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kufuata maamrisho, lakini pia kukatazika na yale yote ambayo tunakatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hutuba yetu ya leo tutaitizama aya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, kwamba hakika ummati Muhammad mmekuwa umma bora katika dunia hii kuliko umma mwingine wowote. Jambo gani lililopelekea ummati Muhammad wawe umma bora? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ta'muruna bil ma'ruf, wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kitu cha kwanza ambacho kinawafanya wawe umma bora ni lile jambo la kuwa wanaamrishana mema, lakini pia watanahauna anil munkar, pia munakatazana na yale ambayo yanayomghadhibisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili jambo hili ndio ambalo limefanya ummati Muhammad ukawa na daraja kubwa na ukawa ni umma bora dhidi ya umati zingine zilizopita. Ndugu zangu, jambo la kukumbushana ni jambo ambalo lina faida. Kwanza, faida inakuja kwa yule ambaye anayekumbusha, anapata malipo yaliyokuwa makubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wasta wa kumkumbusha yule mtu ambaye anamkumbusha, iwe kafuata lile ambalo kakumbushwa au hajafuata yule ambaye anakumbushwa, lakini maadamu ukachukua jitihada na taklifu ya kumkumbusha kwamba namkumbusha mwenzangu atoke katika jambo fulani alifanye jambo fulani ili apate radhi za Allah, au namkumbusha ndugu yangu aliache jambo fulani ambalo Allah kwa kuliacha ili atapata malipo yaliyokuwa mema mbele ya Allah. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man daa ila huda kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'a, kwamba yeyote ambaye atamlingania mtu katika jambo la kheri, kwamba ndugu yangu ukilifanya hili malipo yake ni kadha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifanya amali hii ukadumu nayo, malipo yake Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia kuwa na mwisho mzuri katika safari ya akhera. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule mkumbushaji anakuwa ana malipo sawa na yule ambaye amelitenda lile tendo. Yamaanisha kwamba umelinganiwa amali ambayo ina fadhila kwako, ukaifanya ile amali ikawa ina thawabu 10, basi na yule alokulingania anapata thawabu kama zile ulizopata wewe. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la yankusu dhalika min ujurihim shay'a, haimaanishi kwamba thawabu 10 yeye atachukua zote, la, wewe Allah subhanahu wa ta'ala kama anakulipa thawabu 10, na yule ambaye kakukumbusha katika kuliendea lile pia Allah subhanahu wa ta'ala anamlipa thawabu kama za kwako wewe. Hakuna atayepungukiwa amali kati ya wawili kama hawa. Waman daa ila dalalatin kana alayhi min al-ithmi mithlu athari man tabi'a. Pia ukimlingania mtu ukamshawishi mtu akaenda kwenye jambo la kupata madhambi, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema pia yale madhambi ambayo atayapata yule, basi na wewe utayapata kama alivyoyapata yeye. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la yankusu dhalika min athamihim shay'a, haitopungua pia katika madhambi ambayo atayapata yule ambaye kalinganiwa kulifanya jambo la kumghadhibisha Allah. Lakini pia hata huyu ambaye amempa ulingano kwamba bwana, fanya jambo fulani ili upate heshima fulani katika sehemu unaoishi, lakini ile jambo likawa linamghadhibisha Allah, basi wote wanapata malipo yalokuwa sawa. Ndugu zangu Waislamu, tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala atuafikishe tuwe ni miongoni ambao tunakumbushana katika mambo ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia tunakatazana yale yote ambayo yatamghadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala ili tuweze kupata mwisho mzuri kwa Allah. Ndugu zangu, anaposema Allah subhanahu wa ta'ala, kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, hili jambo lililoelezwa hapa sio dogo. Leo mwanadamu anaweza akawa yupo katika miamala ambayo si sahihi katika jamii anayoishi nayo, lakini nafsi yake ikaghafilika. Lakini wewe ukapata taufiki ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akuwafikishe kumfikishia yule kwamba ya Rabbi, namuona mja miongoni mwa waja wako katika hii dunia wanaenda kinyume na mafundisho yako, nakuomba ya Ilahi, kwa baraka ya hii ibada ninayotaka kuifanya, basi Mwenyezi Mungu nipe taufiki niweze kufikisha haya mawaidha. Basi unamfikishia mawaidha kwa hikma na mawaidha yaliyokuwa laini bila kutumia nguvu. Unamfuata, unamweleza Bwana Allah subhanahu wa ta'ala katuhimiza kwamba tumekuja katika dunia hii ili tuweze kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wewe inakuona katika maisha yako unaishi tu, uko bize na shughuli za kidunia, uko bize na miamala mingine ya kusomesha watoto, uko bize na biashara tu, lakini unasahau jambo ambalo limekuleta katika dunia. Hebu fikiria, ulikuwa nani kabla hujaja katika dunia? Ukawa mtoto mdogo, ukalelewa mpaka ukafikia umri wa kuwa mumayiz, ukapambanua kwamba hili ni baya, hili ni zuri, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akakuleta mpaka ukafikia umri wa baligh, ukawa mukallaf. Sasa nakulingania ndugu yangu, kwa kuliona hili na kutizama maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala kwetu, nimeona nikufikishie ndugu yangu. Basi yule mtu maadamu utakuwa umemfikishia mawaidha kwa hikma, na yeye atapata ibra, Atajiuliza, ikiwa leo watu wengi hatufanyi ibada katika dunia hii, lakini huyu bwana kapita majumba mangapi mpaka akanikuta mimi na akanizindua kwamba ninaghafilika sana, nimeshaghafilika sana kuhusiana na utii wa maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mja wa Allah ameacha shughuli zake, amekuja hapa akaniita kwa hikma, akutumia nguvu, akutumia kauli ambazo zitanichukiza, hatimaye amenifikishia dawa. Anakaa analeta ibra, hatimaye anaamua na yeye kuingia katika ibada kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wewe ndio uliosababisha mpaka yeye akaingia katika ibada. Tazama Sayyidina Ali karramallahu wajha anasema kumlingania mtu mmoja tu katika dunia ukamfikishia dawa ambayo akaweza kuijua haki na batili na akaipata ile haki, akaongoka, akawa anafanya ibada ambazo zitamsababishia kupata kauli thabiti mbele ya Allah. Sayyidina Ali anasema mtu mmoja huyo ambaye ameongoka ni bora zaidi kwako wewe kulikoni kutoa ngamia 10 wekundu katika jangwa. Yaani mtu akatafuta ngamia 10 wekundu wale ambao wana thamani kubwa, akaenda kuwatoa, uthamani wake ni mamilioni ya pesa, akawatoa sadaka, na wewe ukamlingania mtu mmoja tu katika Uislamu na akafuata amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Ali anasema wewe ulomlingania mtu mmoja akaacha machafu na akarudi katika toa ya Allah ni bora zaidi kuliko alotoa mamilioni ya pesa. Hizi ni fadhila ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatufanya sisi tuwe bora ummati Muhammad. Tukikumbushana tunapata malipo yaliyokuwa mema. Kuna amali ambazo nyingi tunazipata kwa wasta wa kumkumbusha mtu, lakini kikubwa kinachotakia ni kutumia lugha iliyokuwa laini. Tizama Allah Subhanahu wa Ta'ala namna alivyomlea Nabiiullah Musa alayhi salam katika mikono ya Firauni laanatullahi alayhi, ambaye alikuwa akipinga uwepo wa watoto tu wa kiume wanaozaliwa katika nchi ya Misri. Baada ya kusikia vitabu vya wasomi ambavyo wanachuoni wameeleza kwamba atakuja kuzaliwa mtume katika mji huu wa Misri, lakini mtume huyu ni mtoto wa kiume. Akaona Firauni laanatullahi alayhi, isije nikaangusha ufalme wangu. Ndio akaanza kuasisi serikali ya kuweka wajumbe wa nyumba kumi kumi. Mtu anakabidhiwa majumba 10, yeye ndio anachunguza nani atazaliwa mtoto wa kiume katika nyumba 10 hizi, ili akipatikanika achukuliwe achinjwe. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia akazaliwa mtume wake Musa alayhi salam. Alipozaliwa mama akapata hofu kwamba nimepata kijana wa kiume, vipi nitamlea kijana huyu? Tayari ni safari ya kupata majonzi ambayo hayatoisha machungu yake miezi 9 ujauzito. Lakini leo mfalme mmoja jeuri atakuja kumchinja mtoto huyu na utaji wake utaisha. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akampelekea ujumbe mama yule kwamba atengeneze sanduku amweke kisha alitupe katika bahari kule. Na kwa bahati nzuri wafanyakazi wa Firauni wakaliokota sanduku. Wakitizama ndani wanakuta katoto ka kiume ambako kale kanatakiwa kachinjwe katika ule mji. Wanalipeleka sanduku kwa Firauni, wanamueleza habari. Lakini mke wake alipomtizama yule mtoto akamwambia Firauni laanatullahi alayhi kwamba huyu mtoto si vyema kumchinja kwa sababu sisi hatuna mtoto. Wewe ni Mungu hujazaa. Sasa huyu mtoto atakuwa ni tulizo kwetu sisi, tutaweza kumfanyia mambo mengi ambayo tutastarehe mimi na wewe kutokana na maisha tuliyokuwa nayo. Firauni huyu ambaye anapinga uwepo wa mtoto wa kiume, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anampelekea huyo huyo mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anamlea yeye, mlea mpaka akafikia umri wa utu uzima, akayafanya mengi tu katika ardhi ile. Siku Mmoja katika pitapita yake katika nchi ya Misri anakuta watu wawili wanagombana, mmoja ni katika wafuasi wake Waislamu, mmoja ni katika watu wale ambao manaswara miongoni mwa watu wa Firauni. Akamwambia Musa, bwana nisaidie, nimezongwa na huyu mtu. Nabiullahi Musa alayhi salam, kwa sababu alikuwa ni mtu ana nguvu, alafu ni mtu alikuwa ana mwili mkubwa, alipompiga yule bwana konde moja tu akaondoka katika dunia. Habari zikafika kwa Firauni kwamba yule mtoto wako ashakuwa anaeneza sasa ufisadi katika ardhi, mauaji. Siku ya pili anapita tena, anakuta tena yule yule anagombana na watu na anaomba msaada kwa Musa alayhi salam. Musa anamwambia, kabla hajataka kumdhuru yule bwana, akamwambia Musa, jana tu umetoka kumwangamiza mtu na akapoteza maisha, na leo nataka kuliendeleza lile la jana. Hivi unataka kuwa wewe mtu muovu katika hii dunia? Musa, ule ulingano japo au kutoka kwa mtu Muislamu, lakini yalimuingia katika nafsi kutokana na hikma aloitumia yule mtu kumfikishia maneno mtume wa Mungu, akaliacha lile jambo. Lakini hatimaye Firauni alishaamrishwa kwamba popote atapokutwa Musa basi akamatwe mara moja na ahudhurishwe mbele ya mfalme, kama ikibidi kuuliwa auliwe. Musa akakimbia hatimaye mpaka anafika katika miji mingine huko, anapata misaada ya kustiriwa huko, mpaka hatimaye anakuja kushushiwa wahyi na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba wewe ni mtume wa Mungu. Lakini pamoja na kwamba unatafutwa na Musa na Firauni laanatullahi alayhi, nakupa jukumu, rudi tena kwa Firauni laanatullahi alayhi, nenda kamlinganie kwamba Mungu wa haki ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ni binadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia yeye pamoja na ndugu yake Harun, faqula lahu qawlan layyina, mwambieni kauli iliyokuwa laini. Yani hikma ndani yake inatakiwa katika kufikisha dawa. Sasa na sisi tukiwa tunakumbushana, tunakatazana mabaya, haitakiwi tutumie hikma, haitakiwi tutumie nguvu nyingi, lakini hikma ndio inatakiwa sana katika kufikisha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-hikmatu dhalatul mu'min ainama wajadaha akhadha. Hikma leo hii elimu hii ya kujua namna ya kumfikishia mtu dawa ni kipotewa cha kila muumini katika dunia. Popote anapoikuta basi lazima aitafute elimu namna ya kumfikishia mtu mawaidha. Leo mtu mwingine anaweza akajiona kaswali miaka 5 6, anahisi kwamba tayari ye pepo ndio kashaipata pepo ya Allah, na anahisi kwa kufanya ibada kwake miaka 5 hii, wale wote ambao haingii katika misikiti anaona si lolote si chochote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mungu anatukataza kwamba fala tuzaku anfusakum, si busara kwa muumini wa Kiislamu leo kuitukuza nafsi yake akajiona kwamba ndio tayari kaipatia pepo ya Allah. Anna Allaha a'lam biman ittaqa, Mungu ndio anajua nani ambaye kamcha Mungu na atamuingiza kwa pepo yake kwa hikma gani, Mungu yeye mwenyewe anajua. Lakini kinachotakiwa ni kutumia hikma, si busara. Unaenda kumwambia mtu wewe kafiri, twende kasali huko, au unatumia lugha zile chafu ambazo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tumwombeni sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuamrishane mema.